Toka juzi tunapitia kuona sasa mfano wa uwekezaji wa kilimo kutoka kwa vijana, na katika ziara hii tunawaangalia hawa Jatu PLC, jenga afya, tokomeza umaskini. Vijana hawa walikuja na mpango wao ambao ni mzuri, na nadhani itabidi vijana wote waige, ambao wanahamasisha vijana wenzao wanafanya uwekezaji wa mashamba makubwa. Kwa lugha nyingine tunaita block farming, kwamba watu 5 au 10 wanawekeza katika ekari 200 mpaka 500, ambapo tumeona kwamba matumizi ya rasilimali inakuwa ni gharama kidogo kwa sababu uwekezaji ni wa pamoja. Na hilo ndio lengo zuri, na sasa hivi sasa serikali pia inaliangalia zaidi kwamba tuelekee huko, tuhamasishe halmashauri zetu wawe na utaratibu kama huu kwa vijana wao. Wakati tunakuja katika shamba hili ambalo liko wilaya ya Kilindi, mpaka kufika hapa shambani takriban kilomita zinaweza kufika 40. Tumepata shida sana njiani, kwa maana kwamba unakuta na magari mengine yamekwama. Ni kawaida katika mashamba. Bahati nzuri maeneo mengine barabara ziko vizuri. Sasa kwa sababu tunashikiana na wenzetu wa TARURA ambao wanaangalia barabara za mjini na vijijini, sasa ni muda mwafaka sasa kuangalia za maeneo ya vijijini ambako hasa kuna uwekezaji kama huu tunaoona hapa. Hiyo itasaidia barabara hizo zikiboreshwa, hata hawa vijana wanaowekeza hawa Jatu kuweza kubeba vifaa vyao vya uwekezaji shambani, lakini pia hata wakishavuna mazao haya lazima yafike sokoni. Na utaratibu wa TARURA kuboresha hizi barabara hautasaidia tu Jatu peke yao, badala yake utasaidia wananchi wanaozunguka maeneo haya. Tumeshuhudia pale Kiteto Manyara kwamba wananchi wa majirani tayari wamehakikishiwa uwepo wa soko, kwa sababu hawa Jatu wanaendesha kilimo, wamejenga viwanda vya kusindika mazao yao, lakini pia wao ndio soko la mazao haya. Kwa hiyo mkulima hupati taabu. Ndio maana sasa mimi kama mratibu wa taifa wa mkakati huu tunahimiza vijana wajaribu kuwasiliana na hawa Jatu wale ambao bado wanahisi kukwama, ili waweze kupata fursa zaidi ya kuwekeza bila kutumia gharama kubwa, lakini pia wasihangaike kuhusiana na mitaji.